Ngembu niazime na shilingi 10, kwa maana sijakula siku 2 hivi mfululizo. Tafadhali naomba tu nisaidie tu na shilingi 10, kwa maana nahisi njaa. Tafadhali, tafadhali.
Una akili nzuri wewe? Shilingi 10, mimi mwanaume niende huko kule nikutafutie hela nikuletee ukuje ukule, si ndio? Nakwambia rika yako wako kule hivyo wanatafuta kazi, wengine mpaka wako na magari, wengine majumba ya kifahari. Wewe hapa hivi ni kuniombaomba, nisaidie shilingi 10 sijui nini nini nini. Utaomba mpaka lini? Utategemea watu mpaka lini? Mamako mzazi najua anajuta kukukuza wewe. Ili hata angezaa ndizi tule, ama hata shamba tulime tupalilie mihogo. Wewe ni laana kwa familia wewe. Wewe toka niondokee kaka nini?
Kaka.
Kaka.
Kaka, mbona unaongelesha mwenzako hivi? Kumbuka sisi sote ni binadamu na mbele zake Mungu sisi sote tuko sawa. Aliyekupa pumzi ndiye aliyempa pumzi. Usimdharau mwenzako kwa kuwa ni mchafu, kwa maana siku moja utahitaji msaada wake kwa maisha yako. Umenielewa kaka? Nina swali kwako. Kama wewe ni bora, mbona una gari watembea kwa milundi? Na kama wewe ni bora, mbona una hela?
Eh?
Usimdharau mtu kwa kuwa ni mlemavu au ni mchafu. Siku moja utahitaji msaada wake. Kusudi langu la kuja hapa, nilikuwa nataka kukupa kazi, lakini sitakupa kazi kwa kuwa umemwonyesha mwenzako madharau. Nitampa huyu uliyemwonyesha madharau, ndio ndiposa iwe funzo kwako na wengine ambao wanawadharau walio wachafu na walio walemavu. Umenielewa kaka? Na kuacha na jambo moja, jua kuwa mbele za Mungu sisi sote tuko sawa na sisi sote ni binadamu. Sawa kaka?
Samahani kaka, nisamee kaka, lakini kazi kazi.